Nguvu wala Mungu, usishindane na Mungu. Mola amejalia Mola amejalia wewe waweka fitina la Mungu wala Mungu, usishindane na Mungu. Mola Mola amejalia wewe waweka fitina la Mungu wala Mungu, usishindane na Mungu.
Kabu. One. Aenda. Leo hujaenda. Blaza, mbona umenikunja mkaa?
Umeona kile kiroba kile? 28,000 kile. Na maliasili wanasumbua sana barabarani, wanakaba kama nini. Wewe mkaa huu wa buku unataka nikujazie paka wapi? Unatosha huu bana. Ah, vipi bwana?
Salamu.
Waalaikum salaam.
Naomba mkaa 1000.
Nyie tokeni hapa.
Mbona unajaza? Huo ndio 1000.
Mkaa 1000 usijali. Astaghfirullah. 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 Kweli Mwenyezi Mungu alishaongea haya maneno, amemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Astaghfirullah, mzuri. Vitu laini vinapapatika kama uji kwenye mfuko. Ewa, kama povu la sabuni. Kweli. Bwana hatari.
Amejalia wewe waweka fitina.
Vipi?
Wewe acha.
Mbona shangaa shangaa kuna nini?
Wewe acha tu, acha tu kaka. Wewe acha tu.
Naona ndugu yangu unashangaa shangaa wewe tu muda wote rafiki yangu.
Kaka, acha, nakwambia acha.
Yeah.
Kuna mtoto nimuona hapa anadharau.
Muda huu unakimbilia kuja mimi hapa?
Nakwambia muda huu hatari, Afrikasti si Afrikasti, Mpemba si Mpemba.
Au usiniambie.
Mtoto
Eh bwana.
chana na iko kipindi chake sasa.
Kwa kaelekea hivi ama elekea hivi?
Kaelekea hivi.
Na hilo shepu umeliona eh?
Eh bwana.
Hatari. Hatari.
Mungu ameumba shehe.
Nakwambia vibaya mno.
Kwa hiyo imekuwa vipi sasa? Umefanya mazingira yote au?
Sijafanya mazingira yote.
Sasa ndo unaponiibua mimi hapo bwana. Ah. Mawasiliano umechukua?
Sijachukua kaka.
Ah, unaniangusha bwana. Unaniangusha.
Nice itakuwa ni mgeni yule.
Ah?
Ni mgeni kwa sababu hapa mimi sijawahi kumuona hapa.
Kwa umesema kaelekea hivi?
Nice ndo mara yangu ya kwanza hii namuona. Kalikia hivi.
Harusi haitoswi, haitoswi, munachokizozani ni mahaba yao jamani, wacheni leo tuchangie haya harusi.
Habari yako? Dada, nakumbuka hii ni siku ya pili na kuona jana umekuja na leo pia umekuja. Hivi unaitwa nani wewe?
Naitwa Fatma.
Jamani, Fatma. Fatma, hii mara ya pili kuja hapa, maana sizidi sikosei, unaonekana ni mgeni maeneo haya. Hivi unatokea wapi?
Nimetokea Kunduchi.
Kwa sasa hivi unakaa sehemu gani?
Nakaa mtaa pale kwa Makatumba.
Ah, kwa Makatundu. Yote mitaa yangu naifahamu vizuri tu pale. Si hapa kwa Makatundu kwenye hizi frame ambazo zipo nje hapa, ziko barabarani hapa.
Mm.
Ah, sasa umeziona zile frame za barabarani zile? Zile za kwangu zile.
Sikia kaka, mimi sijapata hayo, nimepata mkaa. Naomba nipimie mkaa niende.
Ah, yani katika kukuelekeza tu kwamba wewe si unasema unakaa pale kwa Makatundu?
Yeah, ila nina haraka, naomba nipimie mkaa niende.
Dada. Okay. Yani unajua kuna vitu fulani hivi yani unajikuta mtu unatamani kuongea lakini yani unakuta kuna hali inakukatisha, yani sijui moyo unakuaje, yani sijui.
Ongea tu.
Yani acha, yani shida hapo kwenye kusema, yani sijui, yani moyo sijui na damu, yani Mungu sijui kaumba vipi, yani mpaka mtu anashindwa kuelewa yani. Maana
Sikia kaka, mimi naona cha kuongea unanichelewesha kwa heri.
Fatma.
Harusi haitoswi, haitoswi, munachokizozani ni mahaba yao jamani, wacheni leo tuchangie haya harusi.
Bie Fatma.
Nini tena ushaanza?
Mabwana. Acha. Vipi nyumbani wa jambo?
Jambo wanakujua.
Haya. Fatma, leo nimeshindwa kuvumilia, naona bora tu nikwambie, naomba namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ya nini? Eh? Naijua hiyo kaka.
Ah? Unaijua eh?
Ndio, maana vijana sasa hivi mkiona tu wadada wanapita pita mtaani sketi zinabetia, oh, naomba namba ya simu, naomba namba ya simu, ili mradi tu mpime oil. Mimi hamna nia hiyo vipi?
Hamna, si.
Kama unanipenda kweli njoo kwetu tutoe barua uoe. Mimi sio dada wa kuchezea chezea, sio dada unaona mtaani muda wote wa kuchezea chezea. Upo kaka?
Eh.
Yangu kweni.
Ndio maana kujibu vile fresh.
Ah, lakini mimi nimemuomba namba kanikatalia tu.
Jua mimi nishakushusha vyeo, una hata issue.
Lakini mimi nitampata.
Utampata wapi? Labda mambo yako yale ya kunyunyuzia ni ukifanya mambo yale.
Bora hata hayo sikubali.
Ah, una maana. Tuongee mambo mengine. Arsenal vipi?
Arsenal bwana sasa hivi msimu huu ametuzingua sana.
Uchezea au sio? Jana sijacheki.
Sana wameshuka paka daraja, Arsenal kushuka daraja wakati kipindi kile Arsenal ya moto.
Jana kwa sina bando mwanangu, sijacheki hata game lenyewe.
Jana Arsenal kapigwa 4-0.
Kapigwa 4.
Na Chelsea.
Bas. Chelsea. Nani wewe?
Wachezaji wake sijawazingatia vizuri lakini
Sasa wewe unakwambia.
Na umeshangaa.
Mama mkuja kumtembelea leo mdogo wangu. Kuna habari gani?
Salama. Karibu. Asante. Nimekuja shoga yangu. Sio hivi hivi dada yangu. Asubuhi wakati natoka kununua mkaa kule maeneo ya CCM kule kwa yule mkaka muuza mkaa.
Kule.
Si ananitongoza ananitaka. Ananiambia, oh, mimi nataka namba yako, nataka nikuoe, mimi ule mtaa unaokaa wewe wote ule, mimi maduka ya kwangu, mafremu yote yangu. Na pale saluni, zile saluni unaiona mimi ya kwangu, nimemweka mtu pale.
Kaka unauza mkaa mweupe pale kati pale CCM bana la kwanza la pili. Ndio anakupenda wewe. Sijakushauri mdogo wangu yule kaka kupende wewe. Achana naye. Kaka yule malaya, unajua malaya? Malaya hatari. Sijui nani atatembea naye hapa. Mimi namjua yule malaya hatari. Achana naye. Ndio akasemaje?
Makubwa basi. Basi mimi nimempa mtihani huu mmoja.
Ana nini gani yule?
Nimwambia mimi kama unanitaka, unataka namba yangu.
Mtihani gani?
Namba sikupi, una uwezo huo, njoo kwetu lete barua, toa mahali nioe. So
Hapo ndo umempatia. Baada kuoa ndo umempatia. Akikoa mimi sijui. Hakuoa, hamna muoaji pale. Hamna muoaji. Ama fele msio ya kwako alikuwa amesemea na yule sio mkaa sio ya kwako. Pale kaekwa tu ile kijakazi. Anafanya pale kazi.
Nimekuelewa dada.
Sawa, karibu.
Asante, ila nataka unielekeze sehemu ambao wanachota maji. Mami maji yameniishia. Alafu sehemu nyingine sikujui, sinajua ni mgeni tena.
Sio mbali hapo tu.
Sawa, ngoja basi nikapate ndoo.
Haya, kachukue basi. Haya, karibu bwana mdogo wangu. Haya. Eti amuoe kitu gani? Kuna muoaji pale? Usilete mambo yake. Eti amuoe hivi taka kama namuona.